Somo tulioanza nalo wiki iliyopita, labda nianze kwa recap kidogo, ni kwamba tulianza kujifunza kuhusu KukuaKiroho kwa maana ya kuitwa na Mungu na hivyo kuitika ukiwa umeitwa na Mungu, na baada ya kuitika basi kufanya kile ambacho Mungu amekuitia kufanya. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Wacha tumuombe Mungu, tumsihi Mungu kwa ajili ya kipindi chetu cha leo ili Mungu awe pamoja nasi. Baba mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nakushukuru tena kwa sababu ya saa hii na siku ya leo. Sante kwa sababu ya wapendwa wako, watoto wako ambao Bwana wamejiunga katika kipindi hiki kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana. Baba, wanatamani kujifunza neno lako, wanatamani kukutumikia e Bwana. Baba, nakusihi tena kwa Roho wako Mtakatifu, mguse kila mmoja mahali popote pale alipo e Bwana, muondolee vishawishi katika mawazo yake Bwana. Roho Mtakatifu ukawe juu yake, ili Bwana neno hili linalofundisha likamguse, likamtoe mahali alipo na kumsogeza mbele. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nililopewa, nasimama kinyume na kila mpango wa shetani wa kuzuia watumishi wa Mungu kumtumikia na ubatilisha kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na ruhusu mapenzi yako Bwana yakatimie sasa, ili Bwana watoto wako wakasikia neno lako na wakapate kulitimiza sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Baba, naomba mpe uzima na baraka mtu huyu anayesikiza kipindi hiki Bwana, ili akajua kwamba Baba alikutana na mtumishi wako. Uhimidiwe na utukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Wiki iliyopita tulijifunza habari za kuitwa na tulianza kuangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 19. Nitarejea hapo ili tusome wote kwa pamoja. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa 19. Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa 19. Tukianzia mstari wa 19, Biblia inasema, basi akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima kwenye jozi ya ng'ombe 12 mbele yake. Yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile kundi la 12. Yeye akapita karibu naye akatupa vazi lake juu ya Elisha. Hapa tunapata masimulizi ya jinsi ambavyo Eliya Mtishbi, mtumishi wa Mungu, alivyoambiwa aende akampe vazi kwa maana ya tabia na utu wake Elisha ili amtumikie Mungu. Kwa hiyo Eliya akaenda akamtupia vazi. Jambo la kwanza ambalo tunaona, Mungu anapodhamiria kumuita mtu, basi lazima Mungu anakuwa ameamua kwamba muite fulani afanye kazi yangu. Jambo la pili ambalo tunaliona ni kwamba Eliya wakati anaitwa alikuwa anachapa kazi. Mungu huwaita wachapa kazi na sio wavivu. Kama wewe ni mvivu na unaona Mungu amekuita, basi huna budi kuacha uvivu, kwa sababu watu ambao Mungu anawaita ni watu ambao ni wachapa kazi. Kwa hivyo tunaona Eliya alikuwa analima kwa jozi za ng'ombe 12. Sasa kama Eliya alikuwa analima kwa jozi za ng'ombe 12, wewe jiulize, wewe mtumishi wa Mungu mwinjilisti, wewe mchungaji ambaye Mungu amekuita, je, wewe ni mfanyakazi au wewe ni mvivu? Kwa tunaona jambo la kwanza, Mungu huwaita watu ambao ni wachapakazi, jambo la kwanza. Kwa hiyo Eliya anamtupia vazi Elisha kwa maana ya anamuita sasa kufanya kazi ya Mungu. Mstari wa 16 tumesoma. Jambo la pili ambalo tunaliona katika mstari wa 20, Biblia inasema, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio akisema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, nina nini niliyokutendea? Basi tunaona kwamba baada ya Elisha kuitwa, akaacha wale ng'ombe ambao alikuwa anawachunga, akamfuata Eliya. Anamwambia Eliya, anasema, naomba uniruhusu niende nikambusu baba yangu, kwa maana ya kwamba nimuage, kisha nirudi. Eliya anamwambia, nenda urudi, kwani mimi na nini na wewe nilichokutendea? Kwa maana nyingine, Eliya anamwambia Elisha, It's none of my business. Kama unataka kumtumikia Mungu nenda na kisha urudi. Kwa hiyo tunaona jambo la pili kwamba unapoitwa kumtumikia Mungu ni wajibu wako kumfuata Mungu, sio wajibu wa mchungaji anayekusimamia kukutafuta wewe. Kumbe unapoitwa unatakiwa uwe motivated wewe mwenyewe ndani ya moyo wako kwamba nimeamua kumtumikia Mungu bila sababu yote. Kwa hiyo tunamwona Elisha anaondoka sasa, mstari wa 21 Biblia inasema akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja. Akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja. Akatokosa nyama kwa ile miti ya ng'ombe akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Tuna jambo tunajifunza hapa tena wapendwa katika Kristo kwamba baada ya Elisha kuitwa alikuwa na jozi za ng'ombe 12 akiwa ni mkulima. Akajua bayana ya kwamba ikiwa nitaendelea na ng'ombe hawa basi sitamtumikia Mungu. Naona kama air condition imekuwa kali kidogo, nataka kubadilisha kidogo, nipunguze kidogo joto. Dakika sekunde 2 narudi. Kwa hiyo Elisha akachinja wale ng'ombe, akawatokosa, akawapika, akawapa watu, akawaambia kuleni nyama. Na akachukua ile miti ambayo ndio ilikuwa inatumia kulima akatumia kama kuni. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Elisha anaondoa ushahidi, anaua historia kabisa ya mambo yake na tabia zake za nyuma ili amtumikie Mungu peke yake. Sasa hapa tulijifunza wiki iliyopita siku ya Ijumaa, naomba kusema tena kwamba kama wewe umeitwa kumtumikia Mungu, lazima ufanye assessment ya tabia zako, ya mienendo yako ambayo ulikuwa nayo hapo nyuma ambayo haimpendezi Mungu, ili sasa unapoondoka kwenda kumtumikia Mungu usiingie kumtumikia Mungu na tabia zingine za zamani. Kwa mfano, kuna mtu mwingine alikuwa ni mvivu, anaanza kumtumikia Mungu, anaendelea kuwa mvivu. Mungu hapendi. Kwa mfano, kuna mtu mwingine alikuwa ni muongo, anaitwa kumtumikia Mungu, anaendelea kuwa muongo. Mungu hapendi. Kuna mtu mwingine alikuwa ni mzinzi, anaitwa kumtumikia Mungu na bado anaendelea na uzinzi wake. Mungu hapendi. Kwa hiyo kama unaitwa kumtumikia Mungu, ni lazima ukubali kuacha yale mambo ya nyuma ambayo ulikuwa unafanya, kisha uanze kumtumikia Mungu tayari. Kama ukiingia kumtumikia Mungu na yale mambo yako ya nyuma, basi uwe na uhakika utakwama. Hapo ndipo tulipofikia wiki iliyopita, na leo sasa nataka tuendelee. Wiki iliyopita tukagusia tena kwamba pale mahali ambapo Elisha aliitwa, tukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 2, pana neno linaitwa Gilgal. Tukajifunza neno Gilgal kwa maana roll back, roll away, kwamba Gilgali ni mahali ambapo safari ya kumtumikia Mungu inapoanzia kwenda mbele. Watu wengi wameitwa kumtumikia Mungu, lakini hawajakubali kwamba inabidi yale mambo ya zamani wayazungushe, wayatupe nyuma ili waanze upya. Sasa hilo ni shida la watu wengi wanapoamua kumtumikia Mungu. Sasa leo nataka niendelee kidogo, tutasoma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Twende katika Biblia yetu. Kila mwenye Biblia afungue Biblia, tusome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na tutasoma mstari wa 9. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, sorry, Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Second Timothy chapter 1 and verse 9. Second Timothy chapter 1 and verse 9. Second Timothy chapter 1 and verse 9. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9, Biblia inasema, ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu. Aha, kumbe tunaitwa kwa wito mtakatifu. Kumbe tunaitwa kwa wito mtakatifu. Akatuita kwa wito mtakatifu. Kwa Wewe unapoitwa na Mungu lazima uelewe kwamba unaitwa kwa wito mtakatifu. Watu wengine wanaitwa na Mungu kumtumikia, ama kuwa mwimbaji, ama kuwa mwanakwaya, ama kuwa mwanasifa, ama kuwa mwalimu, ama kuwa mwinjilisti, lakini wanasahau kwamba wito wa Mungu ni wito mtakatifu. Nasisitiza tena, wito wa Mungu ni wito mtakatifu. Huwezi ukaitwa na Mungu ukaingia na matakataka yako, ukaingia na mazagazaga yako ya zamani. You must filter. Lazima uchuje, useme naingia na tabia gani na tabia zingine lazima niziache nje. Kwa Mungu anapotuita, wito huo ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji tena ambaye unajiunga nasi, somo letu leo ni KukuaKiroho, hasa hasa unapokuwa umeitwa na Mungu. Kwa hiyo unapoitwa na Mungu, Mtume Paulo anamwandikia Timotheo anasema wito tulioitwa nao ni wito mtakatifu. Wito tulioitwa nao ni wito mtakatifu. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba wote tunaitwa, lakini wachache wanachaguliwa. Wote tunaitwa, wachache wanachaguliwa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba ukiitwa kuna mambo ambayo lazima ufanye ili uqualify kuchaguliwa ama kuteuliwa. Wanaitwa wengi, wanaitika wengi, wengi wanaingia na mazagazaga yao na matakataka yao na mawazo yao, na mwisho wa siku hawateuliwi. Hawateuliwi kwa maana ya kwamba Mungu anaona kwamba hawa ni wasanii. Ndivyo inavyokuwa. Sasa tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 22. Sorry, naona tena baada ya condition hapa ni kali kidogo. Mathayo sura ya 22 tutasoma mstari wa 14. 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 Matthew chapter 22 and verse 14. Mathayo sura ya 22 na tutasoma mstari wa 14. Ni muhimu kuelewa mpendwa, wanaoitwa ni wengi, wanaoteuliwa ni wachache. Na nitakwambia kwa nini Mungu anafanya hivyo. Mungu anawapenda watu wote kwa pamoja, lakini anapokuita Mungu anataka uprove kama kweli wewe unaaminika. Mathayo sura 22 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa maana waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Unaona, Biblia inasema wanaoitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana ni wengi. Wewe umeitwa, yule ambaye hayuko leo kwenye kipindi naye ameitwa, na mimi nimeitwa. Now, kuitwa is not the big deal, is not the real deal. The real deal is, je, umeteuliwa? That is the real deal. Okay. Sasa Yesu anawaambia, asema msiwe na wasiwasi. Ni kweli wengi sana mmeitwa. Yuda aliitwa kuwa mtume wa Yesu, lakini hakuteuliwa. Kuna wachungaji wengi wameitwa, lakini hawakuteuliwa. Ndiyo maana wanaendelea kuishi maisha wanayoishi. Ndiyo maana unakuta mchungaji amezini na mshirika wake. Ndiyo maana unakuta mchungaji anazini na wake za watu kanisani. Ni kweli ameitwa, lakini hajateuliwa. Sasa upime una mchungaji wa namna gani? Ndiyo maana wengi wameitwa kuimba kwaya, wanakwaya wengi ni wazinzi. Ni kweli wameitwa, lakini hawajateuliwa. Ndiyo maana leo mambo haya si rahisi kuyasikia. Mchungaji anahubiri mambo haya, anafundisha mambo haya, kwa sababu wachungaji wengi wameitwa lakini hawajateuliwa. Now it takes time Kuwa mwaminifu mbele za Bwana ili Bwana aamini kama kweli wewe umekuwa mwaminifu mbele zake na kwamba kweli anaweza akakuamini akakuteua. Na kwa hiyo Mungu akishakuteua atakulinda. Ule upako ambao amekupa ataulinda. Lakini leo badala ya dunia, kanisa kubadilisha dunia, dunia inabadilisha kanisa. Ndio maana leo watu wanakosa imani na wachungaji wao, kwa sababu mchungaji ameitwa, badala ya kubakia katika wito wa uchungaji, anaingia anaanza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anawaambia mitume, anasema wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Leo si rahisi kusikia mambo haya yanafundishwa katika kanisa, kwa sababu yule aliyeitwa ameondoka katika wito wake, sasa amehamia upande mwingine. Unapoondoka katika wito, maana ni kwamba huwezi ukateuliwa tena. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu nataka kukwambia kitu cha muhimu kama umeitwa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Tasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26. Hili ni jambo ambalo linawashinda watu wengi wanapokuwa wameitwa. Mithali sura ya 23, Mithali sura ya 23 na mstari wa 26. Mithali sura ya 23 mstari wa 26. Mungu anapokuita kuwa mtumishi wake, jambo la kwanza analotaka ufanye limeandikwa katika Mithali sura ya 23 mstari wa 26. Yesu akawaambia, kila anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Jambo la kwanza, Yesu anataka ujikane mwenyewe. Maana yake ni nini? Kuna mambo ulikuwa unayapenda zamani kuyafanya, ilikuwa ni sehemu ya maisha yako. Yale mambo hayawezi kutenganishwa kati yako wewe na mambo hayo. Yesu anasema jikane mwenyewe, deny yourself. Kama ulikuwa unakunywa pombe, jikane mwenyewe kwamba sitakunywa pombe tena. Kuna mshirika mmoja alikuja kanisani kwangu, akaniambia, mchungaji, nina shida sana, natamani unisaidie. Nikamwambia shida gani? Akaniambia kuna mwanangu amepotea, ninaamini ukiomba wewe atarudi. Nikamwambia usihofu, leta picha yake hapa, mimi nitamuita Bwana. Akaondoka. Kumbe mama yule ameokoka, lakini mlevi. Alipoondoka akaingia mtaani, akaenda kwenye baa, akanywa pombe na bia kwenye meza. Mshirika wangu mmoja akamkuta yuko na bia, ikabidi atoroke kwa sababu hawezi kurudi tena akaniface kwa sababu amekunywa pombe na ameacha nimuombee mtoto wake. Mimi nikaomba. Lakini jambo gani tunajifunza hapo? Unapoitwa kumtumikia Mungu, jikane mwenyewe. Kuna tabia ambazo ulikuwa nazo lazima uzikane, useme God forbid, kuanzia leo nachora mstari, hizi tabia za nyuma zitabaki nyuma, mimi nakwenda mbele. Mstari wa 26 sura ya 23 kitabu cha Mithali, Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Mungu anapokuita kwa ajili ya kumtumikia, anataka moyo wako. Anataka moyo wako. Kumbuka kwamba siri ya mwanadamu ya kutenda mema ama kutenda maovu iko ndani ya moyo. Na kwa hiyo kama usipompa Mungu moyo wako, hutaweza kumtumikia Mungu. Na bahati mbaya ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa. Wamemwambia Yesu, naam Yesu, nakuja kukutumikia, lakini moyo wao hawajampa Yesu. No, wanasema no, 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 no. Mungu ni kweli napenda kuwa mwinjilisti, lakini moyo wangu sikupi. So what are you doing? Unafanya nini sasa?
Kama unaamua kumtumikia Mungu, anasema nipe moyo wako. Wewe unayenisikiliza sasa, swali langu kwako ni hili. Je, unaweza ukampa Mungu moyo wako? Unaweza ukamwambia Mungu, moyo wangu chukua, nimeamua kuwa wako? Hapo ndipo pana shida. So the biggest question to the human being, the biggest question to the human race is this: are you going to surrender your heart to God? Are you going to surrender your heart to Jesus Christ? Are you going to surrender your heart to Jesus Christ? Utampa moyo wako Yesu Kristo? Au utasema ni kweli nimeokoka, lakini moyo wangu sikupi? So what God really wants sio mwili wako. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Sikiliza mpendwa, nikwambie, kama hauko tayari kumpa Mungu moyo wako, Mungu hayuko interested na nyimbo zako. Mungu hana haja na kwenda kwako kanisani, because you are really wasting time. You're wasting your own time. So kama uko tayari kumpa Mungu moyo wako, then Mungu anasema njoo mwanangu. In many cases, watu wengi, wewe unanisikiliza na wewe utakayesikiliza baadaye, swali kubwa kwako ni hili: je, uko tayari kumpa Mungu moyo wako? My experience inanionyesha kwamba watu wengi hawako tayari kumpa Mungu moyo wao, lakini watamwambia Mungu, Yesu tumeokoka. Yesu nakupenda umali yangu, nakupenda umali yangu. Yesu anasema fine, I agree, mimi ni mali yako, give me your heart. Mungu akisema nipe moyo wako, unasema ah, jamani, unataka moyo wangu? Yes. The Bible says, the Bible is very clear. Mstari wa 26. Mstari wa 26 Biblia inasema mwanangu nipe moyo wako. So Jesus Christ is very clear in terms of what he wants. Anataka moyo wako kwa sababu mema na mabaya yanatoka ndani ya moyo. Anajua kwamba the moment unasarenda moyo wako utakuwa wake. So God is very clear in terms of the first thing that he wants is your heart. That's the first thing that he wants. Kwa kama unataka kumtumikia Mungu, jambo la kwanza surrender. Tunaimba mara nyingi I surrender. Lakini je, uko tayari kumpa Yesu moyo wako? Wanapoimba ule wimbo wa sadaka, Yesu, nimesahau kidogo wimbo unasema Yesu nakutolea, mimi ni mali yako. Yesu hataki miguu yako, Yesu hataki kichwa chako, wala hataki mikono yako, anataka moyo wako. Sio moyo wa nyama where decisions are made. Ndiyo hitaji la Mungu. Anasema my son, give me your heart. My son, give me your heart. Mungu anasema nipe moyo wako. Kama wewe ni mchungaji leo, kama wewe ni sister leo, kama wewe ni padri leo, kama wewe ni mchungaji leo, kama wewe ni mwinjilisti leo, kama wewe ni mwimbaji wa kwaya leo, kama wewe ni mwimbaji wa sifa leo, kama wewe ni askofu leo, Mungu hana shida na magari yako, hana shida na mashamba, hana shida na pesa. The first thing that God wants is your heart. Give your heart. Surrender to God. Kama nilivyoanza kusema mwanzoni, siku hizi hatusikii mafundisho hayo. Surrender to Jesus. Lakini jambo la kwanza ambalo Mungu anasema katika mstari wa 26 sura 23 kitabu cha Mithali, my son, give me your heart. Maana yake ni kwamba Yesu anataka moyo wako.
Sasa akikuita sasa, anataka moyo wako. Ukikubali kumpa moyo wako sasa, kuna jambo lingine linafuata. Unasema jambo gani mchungaji linafuata? Nakupa jambo linalofuata. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Kwenye Biblia yako tafuta Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, tutasoma mstari wa pili. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa pili. Sasa umekubali kumpa Mungu moyo wako. Many people don't agree to give the heart. No. And today I'm praying for you. Surrender yourself to Jesus. Give your heart to Jesus the Lord. Usalama uko kwa Yesu Kristo. Sasa baada ya wewe kumpa moyo wako, sasa Mungu anafanya nao nini? Listen. Mstari wa pili, Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, nawe utaikumbuka njia ile yote ya Bwana. Nawe utaikumbuka njia yote ile ya Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kujua yaliyo moyoni mwako, kukujaribu na kujua yaliyo moyoni mwako, kukujaribu na kujua yaliyo moyoni mwako. Aha. So the moment unampa Mungu moyo wako, anachofanya nao ni nini? Anachunguza ndani ya moyo ajue mambo yaliyofichika katika moyo wako. Anachunguza ndani ya moyo ili apate kujua ndani ya moyo wako kumefichika jambo gani. Ndiyo maana sasa watu wengi wanapookoka, Mungu anapowaambia nipe moyo wako, hawampi moyo wao kwa sababu wanajua Mungu ataanza kuchunguza na kupekua na kupekua na kupekua kuna nini ndani ya moyo. What is in the heart? The God begin now to explore, begin to search what is in the heart. Sasa watu wengi, waimbaji wengi, wanakwaya wengi, wainjilisti wengi, wachungaji wengi, maaskofu wengi, mapadre wengi wameitwa na Mungu, lakini wamekataa kusarenda moyo wao kwa Yesu. And therefore Mungu hawezi kuchunguza kilichoko ndani ya moyo kwa sababu hamjampa moyo wenu. Leo kwa jina la Yesu, mpe moyo wako Kristo, naye ataanza kuuchunguza. Sasa anapoanza kuchunguza moyo sasa, anasema pia katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 10, neno hilo hilo, nakaribia kumaliza kipindi sasa. Yeremia sura ya 17 mstari wa 10, baada ya wewe kumpa moyo wako Mungu, yeye anachunguza moyo wako. God tries the heart. Anachunguza moyo wako. Je, kwenye moyo wako umebakisha nini? Labda ulikuwa mwongo, umebakisha uongo. Labda kwenye moyo wako ulikuwa unapenda sana video. Video ndio Mungu wako. Huwezi ukafanya lolote bila video. Maanake video ndiye Mungu wako. Mungu anachunguza. Je, umebakisha nini? Kuna watu wengine wanasema mimi nitaokoka lakini kuna video za ngono nitaendelea kuangalia, alimradi sizini. Mtumishi wa shetani wewe. Sasa unapookoka unampa Mungu moyo wako, ambia Mungu chukua moyo huu ni wako. Mungu anafanya nao nini sasa? Anaanza kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuchunguza moyo wako, anachunguza moyo wako, anachunguza moyo wako, anaanza kujaribu moyo wako. Sasa anapojaribu moyo wako sasa, anataka kujua kama umeamua kweli ama unajaribu. Kuna watu wanasema let me try. Unapojaribu kabla Mungu hajakuamini, anataka kujiridhisha kwamba kweli Huyu Nyabenda, huyu Msukuma, huyu Deo, huyu Nshoma, huyu Shebi na wengine walioko hapa, je, kweli ameamua kunipa moyo wake? Sasa kama haujaamua kumpa moyo, hapo hujaitwa. Unapompa moyo, anachunguza sasa ndani ya moyo wako, anachunguza. Je, uongo umebakisha? Je, uvivu umebakisha? Uvivu wa kutosoma neno umebakisha? Anachunguza mambo yote, na baadaye akimaliza kuchunguza sasa, Mathayo 22:14 anasema wameitwa wengi, lakini wachache wameteuliwa. Wameteuliwa. Kwa Mungu akimaliza kuchunguza, anakuteua sasa kwa mtumishi wake. Hapo ndipo upako unapoanza kuflow. Hapo ndipo watu wanaposhangaa, mbona anaomba mtu anapona? Sasa unaelewa, mimi ni daktari na nimeona mambo mengi toka nimeanza kuwa mchungaji. Nimeona watu ambao wametibiwa hospitalini wakashindikana kupona, wakaambiwa nenda nyumbani kafanye mazoezi, kasubiri ufe. Amekuja kanisani, tumeomba Mungu amemponya. Hayo yanatokea lini? Wakati ambapo umeamua. Unapoamua kumpa Mungu moyo wako, maana yake shetani naye anajua kwamba huu Bwana is untouchable, amekuwa upande mwingine. Ndipo sasa of course anaanza kukuwinda, lakini Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume? Nani atakuwa juu yetu? In God we believe and we have faith kwamba Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayetupinga. Unapokuwa na imani hiyo sasa, ndipo unatembea ukiamini kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, hata kama mtu atakuwa kinyume na wewe, lakini hataweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribia mwisho wa kipindi changu cha leo. Kwa hiyo somo langu la leo, kukua katika kiroho. Wengi wameitwa, lakini wachache wameitika. Na katika wachache walioitika, wachache wamekubali kumpa moyo wao Mungu. Na yeye hitaji lake moyo wako ndio hitaji lake. Kimpa moyo wako, sasa anaanza kukutumia. Tutaenda kuomba leo kwa pamoja kwa ajili yako msikilizaji na utakayesikiliza wakati mwingine, kwamba Mungu anahitaji moyo wako ili akutumie. Na kama hauko tayari kutoa moyo wako, basi Mungu hatakutumia. So it's really a choice. It's a choice. Ukitaka Mungu akutumie, you must be ready to surrender. You must be ready to surrender. Ukisarenda, Mungu atakutumia. Usipo surrender, utakuwa mtu wa kawaida. Wale ambao ndio wanaangalia mara ya kwanza, jina langu naitwa Mchungaji Dr. Peter Bujari, mchungaji kiongozi wa kanisa la Emmanuel Revival Church Ushindi Msalabani pale Kigamboni, Dar es Salaam. Huduma yetu inakuwa kwa kasi sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Tumeona Mungu anawaponya watu kutoka katika mikono ya shetani, anawapokonya kabisa, wanatoka. Tuna ibada siku ya Jumatano na Jumapili. Siku ya Jumatano tunakuwa na maombi maalum kwa ajili ya mtu mmoja mmoja ambaye ana jambo anataka Mungu amsaidie. Maombi yanaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mchana. Mimi niko Zambia kwa shughuli maalum, lakini wenzangu wanaendelea Dar es Salaam, watumishi wa Mungu. Karibu katika ibada ya Jumatano na karibu katika ibada ya Jumapili. Kanisa liko Kigamboni, Mji Mwema. Mungu ametupa special calling kwa ajili ya Kigamboni. We have a special calling. Tuna utume maalum kwa ajili ya Kigamboni na tunaona Mungu anatimiza kusudi lake. Na sasa nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Kama kuna mtu ananiangalia na anaumwa, naomba uweke mkono kifuani mwako, nitakuombea.
Na kama unahitaji pia usisite kulituma. Kwenye huduma yetu tuna namba ya simu ambayo watu wenye mahitaji wanatuma mahitaji yao hapo. Nataka kukutajia hiyo namba, sinayo kichwani, naitazama kwenye simu. Ni 0714 0714 0714 48 78 72 48 78 72. Narudia namba yote 0714 48 78 72. Kama una mahitaji atume kwenye namba ya simu hiyo, inapatikana kwenye WhatsApp, inapatikana pia kwenye SMS za kawaida, na watumishi wa Mungu watakuombea. Nataka sasa kumaliza kipindi kwa kuomba kwa ajili yako, nikuache uendelee na mambo mengine. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, uhimidiwe na ubarikiwe kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wanatazama kipindi hiki na watakayetazama baadaye. Baba Mungu, wewe ni mponyaji. Ulisema ya kwamba wewe ndiye Mungu waponyaye na Waisraeli hutawaletea tena magonjwa kama uliowapa watu wa Misri. Naomba kwa ajili ya mtu aliyekuwa na roho ya udhaifu ndani yake, ambayo naiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ugusaye kwa moto, mguse sasa roho ya udhaifu ndani yake na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwachie. Natamka uzima ndani yako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu msaidie kila mmoja mmoja aliyeshuhudia kipindi chako sasa, ili akapate kukupa moyo wake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila mpango wa shetani juu ya kila mtu aliyehusika katika kipindi hiki anayesikiliza na atakayesikia baadaye, na ukemea na kubatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka uzima ndani ya maisha yake, natamka mafanikio katika damu ya mwana kondoo. Imeandikwa katika Ufunuo 12:11, nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami namshinda kila shetani na jini na pepo na mchawi katika maisha ya mtu mmoja mmoja asikilizaye mafundisho haya kwa damu ya Yesu Kristo. Namshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Natamka uzima na mafanikio katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki.